Kiwarare.
Kwa zile story ambazo Wema sijui alikuwa na mimba yako ikaja ikaharibika.
Majina. Ile story ipo.
Na nafasi ya kuzungumza na Chibaba aka Whozu. Mimi napendaga kumuita Chibaba kwa sababu ni jina ambalo tumetambulishwa rasmi na madamu wetu ambaye tunamkubali Tanzania nzima. Mimi nasema ni Chizi Sweetheart. Chibaba, mambo vipi?
Bana, poa.
Are you good?
Fresh.
Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao umetoka kuisikiliza album ya My Life ambayo imetoka kwake kwa Marioo.
Yeah.
Ni album ya aina gani? Kwa sababu tunaona kuna album nyingi ambazo zimetoka hivi karibuni.
Cha kwanza nimpongeze Marioo kwa sababu pia ni mshikaji wangu na ni rafiki yangu, ukiachia mbali kwenye mambo ya sanaa.
Yeah. Oh yeah.
Huu muziki tunaofanya sisi ni marafiki. Na naweza nikasema mimi na Omar, napenda kumuita Omar. Mimi na Marioo ndio ile yani katika kutoka tumetoka kwenye nanili moja, yani kwenye kipindi kimoja.
Okay.
Kwa hiyo nimesikiliza album, kuna baadhi ya nyimbo nilikuwa nazijua, nilikuwa nazipenda na nimeangalia na nimesikiliza na nyimbo nyingine, ni nyimbo nzuri, production nzuri, sound nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo pongezi sana kwake, pongezi kwa production, pongezi pia kwa timu yake nzima. Namtakia all the best, yani iende kafanye vizuri, magoma ya hit, kwa sababu sisi inabidi tufanye muziki mzuri. Hawa wa Nigeria wasichukulie poa. Inabidi tutoe magoma makali, inabidi na sisi tuonyeshe uwezo mkubwa. You already know, au sio? Kwa hiyo hata nyie media inabidi mumsupport. Akitoa mtu mwingine album pia msupportini. Hivyo ndio tunavyotakiwa tushikane. Tena mambo ya kuchukia, mambo ya beef, mambo ya wivu, mambo ya nini.
Okay. Tuache hayo mambo ya beef.
Hajengi.
Ajenge kabisa. Okay.
Kwa sababu hata kama ukisema umchukie, sasa utamchukia nini na mtu anaweza?
Okay.
Utakuwa unajiumiza wewe mwenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Kwa uandishi wa Marioo, ni ngoma gani ambayo unaisikiliza sana? Kwa sababu kuna ngoma kama 16 hivi.
Ambayo haijatoka ni ile ya Nisamee.
Okay.
Nisamee na kuna ile amefanya Stukiz. Sisi ni familia, yani sisi tunakutana sana.
Yes.
Na siwezi nadhani, yeah.
Okay, watu walitegemea kwenye album kuona jina lako Whozu bwana naye kashirikishwa kwenye hii album.
Yeah, sisi mimi na Marioo hatujawahi kufanya nyimbo na tunakaa kila siku.
Na hamjawahi. Inakuwaje hiyo?
Sisi lakini sijajua, ila tukifanya mtaama.
Itaua.
Mtaama. Yaani ni washikaji sana, lakini tuna demo ambazo hazijaisha. Yaani tuna nyimbo tumefanya nusu nusu hazijaisha, lakini nadhani mwakani tutafanya, au yeye anaweza kawepo kwenye albamu yangu.
Okay. Sawa. Album zimekuwa nyingi sasa hivi. Kuna album na EP kama 3 au 4 zimetoka nyuma, alafu tunakuja kuiona album ya Marioo. Ni album gani ambayo ulipata nafasi ya kuisikiliza hii kati ya hizi 3 ambazo zilitoka nyuma?
Zimetoka albamu nyingi, zimefanya vizuri. Nimependa albamu ya Barnaba, albamu ya Ommy Dimpoz.
Yes.
Zote zimefanya vizuri.
Mbosso.
Albamu ya Mbosso, Mbosso ametoa album?
Ametoa EP. Yes.
Ametoa EP. Nyimbo zote ni nzuri na nyimbo zinafanya vizuri. Kama Mbosso unaona karibia nyimbo 3 4 ni hit songs zinafanya vizuri. Kwa hiyo naona muziki wetu unazidi kusogea. Yaani unaongea nyimbo, unajua ukitoa nyimbo zaidi ya 10 na nyimbo zaidi ya 10 alafu nyimbo 6 zikafanya vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kuwashukuru watu.
Tunauona muziki wetu nafasi gani sasa hivi?
Muziki wetu unasogea. Ndio maana nikasema, ndio maana unaona wasanii tupo hapa.
Okay.
Tupo kwa ajili ya kusupport, ya kushikamana, tumekuja kusikiliza album haijatoka na tumeona kabisa ikitoka itafanya vizuri. Hii ndio support. Anayekusupport na wewe msupport, asiyekusupport achana naye.
Sawa.
Yeah.
Penzi la Chibaba na Chimama linaendelea kuwaka kwenye mitandao ya kijamii. Kuna time ambayo Juma, namzungumzia Juma Lokole, alikuwa akiwaposti sana, alafu kwa anakuja kuposti penzi la Tunda as if kwamba kuna watu wamemtengenezea connection ili mradi atengeneze beef kati yako wewe labda na Tunda ama wewe na Meja, na ukizingatia nilishawahi kukuona kwenye birthday ya Nandy kama sikosei, ukiwa pamoja na Meja Kunta na mkapeana hai na nini hivi. Ile ilikuwaje? Ni kwamba Juma mwenyewe alikuwa na posti vile vitu bila kuambiwa chochote ama ilikuwaje?
Swali refu. Swali ni lipi hapo?
Issue ya Juma kuposti zile video za kwenu pamoja na Tunda huko akiwa anaonyesha kama anataka kutengeneza ya, wewe na Wema, alafu huko anaposti Tunda na mpenzi wake mpya Baba Biskuti.
Hajawahi kuposti video na mimi na. Kosa ni lipi hapo?
Yaani zile alikuwa anatumwa ama yeye mwenyewe Juma alikuwa anafanya?
No. Mimi sidhani kama Juma ni mtu ambaye unaweza kumtuma.
Okay.
Yule umtumi, yule anafanya kwa mapenzi.
Okay.
Kwa hiyo anaweza akakupenda na asikupende. Yaani ni yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Hakuna mtu anamwambia, hakuna mtu anamtuma. Yeye anafanyaga kwa mapenzi. Ndio maana unaona kuna watu wengine anawapenda sana, kuna watu wengine anawapenda kidogo, kuna watu wengine anawachukia kabisa. Na ile ni peji yake. Hakuna mtu anayempangia kuposti. Hakuna mtu anayempangia kuchukua clip na kuposti.
Okay.
Kwa hiyo kama akiniposti mimi ni sawa, akiwaposti wale pia ni sawa. Ni yeye.
Ni yeye anaamua.
Yeye mwenyewe ndo huwa anaamua.
Okay,
Na wala hamwambii mtu yoyote. Wewe unajikuta tu umepostiwa kama unavyopostiwa watu wengine.
kwa lile swala la Tunda yeye kusema kama unatumwa huko sijui na nini ile.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwenye swala hilo, nilimshangaa kwa sababu huwezi kumtuma mtu aende akafanya kile kitu kwa sababu hiyo ni chuki sasa.
Okay.
Sasa kwa nini mtume?
Yeah.
Na yeye akifanya kwa kutumwa, na yeye hiyo itakuwa ni chuki zaidi.
Oh yeah.
Hakuna mtu anaweza kumtuma mtu aende kumfanyie mtu kitu ili upate nini? Hakuna, kwa sababu pale hamna unachofaidika, ni maneno, ni umbea, mambo yanaenda yanarudi. Sasa unafaidika nini? Eti uende umtume Juma bana, sasa nenda akafanye kitu fulani.
Okay.
Hata kama hakupendi, mtu atafanya bila afanya bure bure.
Huo ni ugombanishi.
Hawezi kufanya bure bure. Ndio maana nakwambia anafanya for love, anafanya kwa yeye mwenyewe.
For real.
Ukimtuma mtu inabidi basi umlipe pesa nyingi. Mimi ukinituma nikakusema inabidi unilipe hela ya kutosha ili nikakutukane vizuri.
Okay.
Sasa Whozu, kutoka katika comedian kuja kwenye mziki, ulikuwa unapenda kutunga vitu ambavyo vina relate na wewe. Nazungumzia katika mahusiano yako, kuna kipindi ulikuwa kwa uhusiano nzuri, kuna ngoma fulani itakuja ambayo lazima ibembeleze watoto wazuri. Kipindi ambacho Mimazi ilikuwa kipengele kidogo ukatia katika mistari yako. Lini tunatoa ngoma ya Chimama?
Nafikiri ngoma ya Chimama ipo kwenye albamu yangu.
Ambayo itatoka mwakani ama?
Inatoka mwakani. Itatoka mwakani mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Kuna ngoma ya Chimama na pia kuna surprise kibao.
Okay.
Mimi si mnanifahamu lakini.
Tunakufahamu
Kwa hiyo.
Lakini pia tulisikia swala la ujauzito, pengine ungetoka zaidi saa siku ya leo.
vizuri sana.
Mimi nimesema mambo ya ujauzito.
Mimi naomba kwanza niulize mimi kabla hujaenda kwenye swala la ujauzito.
Swali lako wewe, swali lako.
Tutakuja utoke sawa wewe.
Umeuliza vibaya.
Whozu, kabla hujaenda kwenye swala la ujauzito, tuzungumzie hii.
Kwa
Kuna siku Madam Wema aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa analia na machozi yalikuwa mengi.
hiyo unamuita madam wewe?
Yes, namuita madam kwa sababu limezoeleka Chimama.
Na mimi ni Chimama, mpenzi wangu, roho yangu.
Okay, Chimama. Sawa, roho ya Whozu.
Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu wewe niambie roho yako.
Chimama, roho yako. Okay, okay, sawa.
Achana mambo ya madam. Madam utamuuliza ukiwa naye yeye.
Sawa, alikuwa analia. Watu wakaanza kudoubt kuhusiana na zile mambo, akawa anasema vipi Whozu ameachana naye ama imekuwaje?
No, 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 no.
Kipi kilitokea ile day mpaka madam akaposti Chimama roho yako, akaposti ile clip akiwa anadondosha machozi kwenye Instagram account yake?
Mimi sijui. Ile ilikuwa ni vitu vyake vya nyuma nadhani.
Haujui chochote.
Hamna kitu kinachohusiana mimi na yeye pale. So nilicomment pale.
Yes.
Mimi nilimpa pole. Kwa hiyo nafikiri ni mawazo yake tu. Hakuna mimi ugomvi wangu mimi na Chimama huwa hatupeleki kwenye mtandao.
Hakupata nafasi ya kumuuliza what's wrong? Nini shida?
Alinitumia kwanza ndo maana akapost.
Okay.
Kwa aliniambia ni clip zake ambazo alifanya interview za nyuma. Na amekumbuka tu kuna vitu alikaa akakumbuka mwenyewe, akakaa akifikiria. Yeye ni mtu fulani ambaye ni analia, yani kukalia, yani machozi yako karibu. Wewe hata ukimwambia wewe ukimfanya hivi tu hivi analia.
Wema huyo.
Kwa hiyo sasa yani mimi nishazoea kwa sababu kulia. Mimi kwa wiki nabembeleza mara 7, mara 16.
Mahaba hayo. Tofauti na kule kwa mwanzo.
Kuna muda mpaka akilia na unaona kama kawaida.
Kuna muda akilia?
Nishazoea.
Ushazoea sasa hivi.
Analia sana.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu hili hapa kupitia posti ya Wema, aliposti jana au leo naweza nikasema.
Hakupi nafasi.
Alivyoiposti, aliposti akiwa amebeba mtoto. And then akawa anaomba Mungu, naomba ajalie na mimi nipate wa kwangu. Alafu comment yako naisoma na inukuu, ulicomment Mama K. Yes.
Mama yake ina maana gani?
Mama Kijacho.
So lazima kijacho.
Tumezoea kuona Chimama na Chibaba, lakini tunashangaa Mama K pale.
Mimi nilikuwa namaanisha mama kiweruweru.
Umemaanisha?
Mama kiwarare.
Kwa zile story ambazo Wema sijui alikuwa na mimba yako ikaja ikaharibika.
Majina. Ile story ipo, lakini hiyo haihusiani na ile ulichouliza.
Okay. Okay.
Ulichouliza ni tofauti na unachokiuliza sasa hivi.
Okay. Kwa mimba ilikuwepo kweli ila imeharibika.
Sasa ameongea, mmemsikia na pia amenisamehe.
Okay.
Sirudi nyuma bana, shamaliza hivyo vitu.
Sawa, kwa
Next.
Pole pole pia kwenye hilo kwa sababu tulitegemea,
tunaitegemea nyingine.
Iliniuma, iliniumia.
kwa sababu hiyo ni last born,
Alafu watu wanafikiri eti ni uongo.
Yaani watu bana. Mnanionaje kwamba mimi siwezi kumpa mtu?
Labda kwa sababu unatabasamu, labda
Wanafikiria drama.
Mnatuchukuliaje ni sisi?
kwa sababu unatabasamu.
Mnatuchukuliaje machaliwa huko Arusha? Tukiweka imo.
Wanafikiria ni drama.
Sisi tukiweka imo na mimi lazima niweke pale.
Bwana.
Lazima, yani lazima kwa kuna Lola na kuna mdogo wake Lola.
Lazima uweke chapa.
Na naomba Mungu awe wa kiume.
Tupate wa kucheza naye maneno bwana.
Tunaisubiria.
Na mamake atakuwa ni Wema Sepetu.
Madam.
Tupo hapa.
Waiweke hiyo.
Baba nife, eh?
Labda
Umezungumza Clouds pale
Baba nife. Ndio nimeshasema, yani nyie endeleeni kuomba kwa sababu mimi naomba balaa kama mimi ninavyoomba.
kwa hiyo imeharibika, tutarajie nyingine.
Huko wewe alafu iliharibika bahati mbaya. Wewe bado unaendelea kutupa kamba. Yeah. Kuna moja tu. Takula bando afu nitaipeleka.
imo duniani.
Mtoto wangu mmoja mmoja hivi hivi atakuwa kiume.